Baadhi ya mama zetu wanaofuata tarawehe wanasema hii dua wanaomba ifasiriwe yote, walitamani ifasiriwe yote, lakini wakasikia kipande na wamehifadhia kwa mzee. Na mimi nakwambiaga wanafunzi wa mzee, Allah mrahim Sheikh Yusuf, Allah ampe maisha kwenye upana wa peku yake. Mwanakuwa mwanafunzi wake kama kuhifadhi hii dua, basi kichwa chake kitakuwa kiko na maisha. Yaani kila kikao alikuwa akiangua nanga anaisukuma anaisukuma mpaka watu wakahifadhi. Alifuatilia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Daudi au Tirmidhi anaandika kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anukulu kwa Ibn Umar alikuwa ni mara kidogo sana kusimama kwenye kikao hajasoma hii dua, Allahumma rabbana qasim lana min khashyatik, e Allah tugawie kukuogopa, ma tahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, huko kukuogopa utatufanya tuwe mbali na maasi, kwa sababu kuna wakati mtu unamuogopa Allah, lakini kule kuogopa kwako hakukuweki mbali na maasi. Kwa nini? Wakati wa yale maasi unakuwa unaogopa watu wengine, haumuogopi tena Allah. Ukiwa labda peke yako siri na nini, ucha Mungu na kuingia kweli, lakini ukiwa mbele ya watu unafanya maasi na unashiriki pamoja nao, manake ule uoga wa Allah haukunufaishi. Kwa hiyo tunaomba Allah tupe uoga wa kutunufaisha, tumuogopa Allah dhahiri na siri. Allahumma rabbana qasim lana min khashyatik ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, tugawie yani kutii ibada zitufikishao kwenye pepo, zitakazotufikisha kwenye pepo. Kwa sababu kuna mtu anafanya ibada lakini asimfikishe kwenye pepo. Kwa nini? Hakuna mtabaa, hampati Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ibada yeye anaona ni ibada nzuri, kumbe Mtume akufanya ni bid'a. Ni watu wangapi wanafanya ibada ambazo Mtume hakufanya, tena zinachosha, anachoka au anatoa pesa na mapesa, haikubali kwa sababu hakumpata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kul hal unabbiukum bil akhsarina amala, nikwambieni mtu ambaye amehasirika vitendo vyake, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, ni wale ambao wamepoteza nguvu zao duniani, wao wanadhani kwamba wanafanya vizuri. Na kuna wakati mtu unaweza kufanya ibada haikubaliwi kwa sababu hauna ikhlas, hukufanya kwa sababu ya Allah. Unachoka kweli shekh, lakini unataka wakuone, unafanya kwa riaa, unafanya kwa riaa, haikubaliwi. Kwa hiyo dua ni muhimu. Wa min taatika ma tuballighuna bihi jannatak, tutakapokutii Allah tufike peponi, tutakapokutii tufike peponi. Wa min alyaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, utupe yaqini, roho pana, kifua kipana ambacho mitihani ya duniani tutaona ni kawaida tu. Kuna mtu akipata kamtihani kayoga na panic, anawaka, lakini Allah tunakuomba wewe utupe kifua kipana. Tukipata mtihani tuone la kawaida, Allah ametupangia. Katika dua inshallah tuomba kesho, tuomba e Allah tupe yaqini ambayo itatufanya litakalo tupata tu itakidi kwamba umetupangia wewe, tutakalo kosa tuitakidi kwamba hukutupangia. Dua Mtume kwa dua nyeti wallahi. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe yaqini itakayotufifizia mitihani ya dunia. Leo tunafanya stress shekh, mtu anakufa kwa stress, akili zinaruka kwa stress, mtu anashindwa kusali tarawih, nini stress, anakimbizana maisha, hana yaqini. Kwa hiyo kifua kipana shekh, tumitendo duniani kuto na karanga. Unaona jamaa yeye anaona kila kitu cha kawaida, yeye ana yaqini, kifua kipana, ana yaqini. Kitokea kutokea na woga kibinadamu, lakini yatakuisha, ni ya kawaida.
Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Haoni kama dua inabidi tuiombe, ndio siri ya Mtume anaomba kila siku kwenye kikao chake. Wamati'na biasma'i wa absari wa quwwatina abadan ma abqaitana, utumatiishe, utuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu na nguvu zetu zibakize baada tuko duniani. Kuna mtu anakufa kipofu, haoni, hasikii, nguvu hana, haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, mpaka watu wakimuona wamsikilia huruma, bwana huyu angekufa, huyu angekufa, amechoka. Hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasaidia yote haya. Waj'alhu alwaritha minni, utupe mrisi wa kukurithi kwenye khairi. Hii dua naomba mrisi atakayekurithi kwenye khairi. Sio tunakusanya madunia, unakusanya dunia, akisha panakuja watu wanaomba dua ufe. Ah, mzee anakawie Yesu chakula raha zake safi. Dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakinga na hilo. Allah taqabbal. Wansurna ala man adana, tunusuru kwa atakayetufanyia uadui. Yaani maana yake usingoje kumsema adui jina. Allah huyu amenifanyia uadui, usingoje kusema hiyo. Hii dua inatosha. Usingoje kuikaa chini roho inavimba, mkumbuka mtu akufanyia vibaya. Hayo tena nini? Hii dua inatosha. Wansurna ala man adana wala taj'al ad-dunya akbar hammin, usijali dunia ndio hamu yetu kubwa. Kuna watu akhira haikumbukagi tena dunia. Kwanza dunia yake kwanza dunia sha akhira ni baadaye. Wala mabalagha ilmina, isiwe fikra zetu zote na maadili yetu yote ni dunia. Lazima ufanye mikakati ya akhira. Kila kitu ni madili ya dunia. Lazima mtu uwe na madili ya akhira, unapanga takhtit, plan ya kupata pepo. Lakini sisi ni plan ya kupata pesa, kupata maisha. Nitakapozeeka nitaishi vipi? Ndo la zetu. Wala tusallitu alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna, usimpe nguvu mtu ambaye, usimweke juu yetu mtu ambaye hakuogopi. Ile nani mtihani mkubwa. Yaani wewe unataka kufanya khair, lakini kuna shefu wako hamuogopi Allah, anakulazimisha ufanye maasi. Kuna mtu wa juu yako ambaye unamheshimu, anakuzuia kufanya jambo la Allah, jambo la khair. Unaona, nikifanya jambo la khair, huyu mwenye juu yangu ataniadhibu. Adhabu tofauti, anaweza kuadhibu kukuhama au akakuadhibu kukunyima haki yako kama pesa, au akakuadhibu kuacha kusemesha, naona akiacha kunisemesha kwako madhara, ukaamua twende tu hivyo hivyo, twende tumshirikisha. Hiyo ndio dua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hanyanyuki kwenye kikao isipokuwa anaiomba. Na alipomuhusia mtu kusali witri alisema na hiyo kuna muhimu sana katika dua za witri, kwa Allahumma hadina na hii na Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Hizi zikosagi zingine, kama tuongeza zingine hizi sura zikosa mara nyingi, na mtu atakayechunguza ataona kuna dua ambazo zimekaririka sana kwenye tarawih yetu hii, na ukitazama tarehe za wanasunna utakutana hii dua imekaririka sana.